Jifunze archicad sehemu ya 7 na Frednyota. Katika sehemu hii tunajifunza jinsi ya kudesign paa za aina mbalimbali au shape tofauti. Kwa mfano kuna aina ya hipti na gable, tutaangalia afu na mapambo kidogo kuhusu gable. Kwa hiyo sasa ngoja nifungue peji yangu ya archicad. Sasa leo nimesema kwamba tunaenda kudesign roof. Sasa nifute hii roof. Yaani nataka ni design huu muonekano ambao mnauona huu. Muonekano ambao mnauona huu. Unaona hipti ndio muundo huu hapa. Alafu hipti ndio nimeikata hivi. Kwa nataka na hii hapa. Sasa ngoja nifute hivi alafu nionyeshe jinsi gani ambavyo nilivyokuwa natengeneza. Haya, ngoja nifute. Ngoja nifute roof. Roof. Hapo na select line roof, control A, unafuta. Nafuta na hizi header, futa. Kwa hiyo tunaanzia hapa mwa mapambo haya ya kwenye gable. Mapambo ya kwenye gable. Haya mapambo yanatengenezwa na Morphi. Katika haya sasa tunaanza kuweka roof yetu. Kwenye roof tunaangalia settings za kuseti. Roof yetu huwa inafuata height. Height ya nini? Height ya ukuta. Ukuta wetu tumetumia height ya 3400. Kwa hata sisi roof yetu itaanzia kwenye height ya ngapi? Ya height ya 3400. Maana yake roof huwa inakaa juu ya ukuta. Kwa ngoja ninge dialog box ya settings za roof. Haya, si unaona hapo ndo tunaweka 3300 ngapi? 3400. Engo ngoja tuweke 35. Haya. Sasa kuna design mbili za kuchora. Unaweza kutumia njia hii, ukatumia hii hapa njia, ukaenda kwa design ya mstari, alafu ukatengeneza roof kama kawaida. Tumia hii mode hii hapa. Ukaenda hivi. Sasa kwa mtu anayeanza ni nzuri atumie njia ambayo nitumia kutengenezea hii hapa. Kama itafika wakati ukijua kuchora vizuri mwenyewe utajikuta unaanza kutumia hapa ili kufanya faster. Ila kwa sasa hivi tumia sana. Kwa ina maana wewe tumia sana njia hii hapa. Watufute kidogo ili tuendelee na kazi. Roof. Kwa hiyo sasa hizi elevation kwanza tuzitoe kwanza nje. Elevation yaani hakikisha unajua shortcut zote ili usipate shida. Kuna baadhi ya vitu unaweza kuwa unafanya hapa kama unaelewa haikupi shida. Haya. Roof ngoja nikupe mfano kwa kutumia hii hapa kwanza na kuonyesha kwanza mfano. Uzuri wa njia unaenda moja kwa moja. Na hii unatumia sana shift ili kuonyesha mistari. Kwa mfano kwa kutumia njia hii unaona hii nimetumia kwa njia gani? Kwa njia hii hapa. Ngoja hata huu ukuta huu niutoe, nimesahau kuutoa, lakini nitautoa. Unaona, kwa hiyo unaweza kutengeneza roof kwa kutumia ile ya mstari. Umeona? Ila mimi siende kutumia hii hapa. Kwa mfano hizi fascia board zikilala sasa hivi, usisumbuke sana. Hii highlight, highlight unakuja huku. Unabinya hapa, unabadilishia hapa.
Kama sio hapa, unaweza kai highlight, kuna sehemu mbili, au unaweza kubadilisha hata humu ndani, ukabinya hapa ukaja kuchagua mode, kuna hii hapa hapa naona unabadilisha. So ukibadilisha nenyewe itabadilika tena huko. So unaona imebadilika fascia board. Haya, ngoja turudi huku afu ifute hii roof, afu nitumie njia ya pili kuitengeneza. Haya, natumia njia ya pili. Kwanza una ukuta kwa sababu kwanza ni ufute ukuta, nadhani utakuwa ni huu hapa. Kwani nienda kwenye 3D ili niufute vizuri. Ni ufute afu niweke mwingine. Unaona? Kule ukuta wetu ndio huu hapa sasa. Nimeutengeneza sasa. Mbaki vile vile sasa. Kwa hiyo ngoja nitumie njia za roof. Hii ndio roof. Nimesha set kule, ngoja nitumie modi hii hapa. Yaani hii move hii nani hii njia ni line ni rahisi sana, ila anajua kuchora. Ili kama hujajua usitumie sana, wewe tumia hii hapa, hii ndio ya kwako. Sisi wazee wenyewe ndio tunatumia hii hapa. Hii hapa ni ya wakubwa. Watoto wanatumia hii hapa. Nabinya hapa una set na roof. Sasa inabidi sasa ufanyeje? Uweke mipaka kama kinukta cha hivi ili utakapoivuta hivi isivutike na upande wa pili. Hapo na double click una hii angle. Kisha click hapa unaweka tena na kwenye hii angle hii hapa. Unaibinya unaivuta. Kwa unakuja kubadilisha modi hii hapa. Hapa kama unataka kutengeneza paa aina ya nani la duara nani, yani kama muundo wa round unatumia hapa, si unaona? Kama nani shufani ya round imekuja. Kwa sababu ni hizi ndio modi za. Kwa hiyo kwa sasa hivi natumia hii hapa modi. Hii inavuta kabisa. Si unaona ilivyovuta? Natumia modi hii hapa. Napiga hapa. Nakuja tena hapa tena navuta tena hivyo hivyo kwa sababu bado kwenye ile modi, si unaona modi. Kwa hiyo nimetavuta tu. Haya. Ndio nakuja sasa. Si unaona paa yangu ndio hii. Lakini sasa paa yangu hii ngoja ni change nini? Si unaona hii fascia board, fascia board hii imepinda hii. Kuna roof na inyosha fascia board. Fascia board ngoja nitumie nibadilishie hapa. Tayari sasa. Sasa mimi nikiangalia hapa nimetumia, tuone kwanza offset. Offset ni distance ya kutoka hapa kwenye ukuta hapa mpaka hapa, yaani kutoka kwenye ukuta ulipoishia na kwenye hapa mwisho wa bati ndio offset. Tuone sisi tumeweka ngapi. Unakuwa na select roof yako, alafu unaweka offset. Offset tumeweka 800. Ngoja tujaribu kuweka offset ya ngapi? Ya 600. Tuone nyumba itaonekanaje. Nyumba imeonekana yani haijaleta mvutio mzuri, kwa sababu ili ilete mvutio mzuri kwenye offset maana kama vile hii nafasi tu kama imepungua, kwa hiyo haijaleta muonekano mzuri. Kwa hiyo ngoja tujaribu kuiongezea angle ya bati tena. Ngoja tuipe 45. Angle ni 35, tunaweka 45, 40.
Ehe, hapa angalau imeleta muonekano mzuri. Unaona muonekano mzuri, angalau inafanana vizuri. Angalau hapa angalau imefanana vizuri. Kwa ile offset na angle vimefanyaje? Vimeendana. Unaona? Sasa kinachofuata sasa hapa, ngoja nikuonyeshe jinsi ya kutengeneza gable. Gable ngoja sisi tuitengenezee hapa kwenye upande huu hapa. Siku zote kama huu ukitengeneza gable nyumba haipendezi. Yaani zikishavuka upana wa mita 5. Yaani ukijitahidi sana weka gable kwenye upande wa mita 5 kushuka chini. Ila sehemu ambayo inazidi mita 5 ukiweka gable inazidi kama upande kika gable itakuwa kituko. Hata upande huu hapa, upande huu umezidi mita 5. Kutoka hapa mpaka hapa sio mita 5 hapa. Ni zaidi ya mita 5. Ndio sababu utaona hata nikika gable haiwezekani. Yaani itaharibika nyumba. Ni bora tu uikate hapa. Na kukata kwenyewe kama hivi. Ni bora roof ikate design hii. Ngoja nionyesheni huku kwenye kazi zangu nyingine. Sehemu penye nani pana unaikata design hii, unaikata kama hivi. Lakini hapa gable inakubali sababu ni pembamba. Lakini sehemu pana pana unafanyaga hivi. Kwa sababu una sehemu zote pana, huu pana kwamba usikaweka gable bora ufanye hivi. La sivyo unaharibu shape ya nyumba. Tuendelee. Kuna sisi ngoja tuweke gable upande huu hapa. Sasa kabla hujaweka gable, kumbuka sasa hivi hii roof ukichagua upande wote, ukiselect upande wote, uki highlight inajichagua yote. Kwa lazima usplit into a single roof ili roof ijigawegawe. Haya, una highlight hii roof yako, alafu na right click, split into a single roof, unabinya split away, unabinya. Ukimaliza sasa, kila utapokuwa highlight inaji highlight yenyewe. Unaona? Unaona ile imejichambua. Kwa sababu upande unatengeneza roof, hichi kipisi cha bati tunakitoa, tunakifuta, unakiselect alafu unakidelete. One delete hapa kwa kutumia mouse. Haya, itaonekanaje nyumba? Itaonekana hivi. Refresh kidogo hapo, unaona pisi kama vile nzito. Unaona? Hivi sasa. Kwa hiyo itaonekana hivi. Unaona inavyoonekana baada ya kuondoa kipisi kile cha bati, cha upande wa bati. Kwa hiyo sasa tunachokuja sasa tunaendelea na kazi. Sasa highlight roof nzima. Ndio unavuta sasa. Kwenye kuvuta hii, ukifika maeneo ya hapo unabinya shift. Alafu unavutia upande wa huko. Maana nibinya shift ili nipate reference, ndio sababu unaona kale mstari. Akikushika hapa hakuna hata ya reference yenyewe inamaliza. Kwa ukishika tu hii point yako ama pia unavuta kawaida tu. Kwa ukija kwa kwenye 3D ona itavyofanana. Tayari mshainuka. Kwa kazi inayobaki sasa ni ya kujaza huu ukuta huu, urefu wa ukuta. Tujaze mpaka hapa juu. Cha msingi technique tunayotumia sasa, itabidi uongeze urefu wa ukuta huu hapa. Kama pale ni 6,000, kama ni 600 unaongezea 0 inakuwa 6,000 ili ukuta uzidi hapa. Wewe lengo letu sisi ukuta uzidi hapa juu hapa ili baadaye tu ndo tukate. Haya. Ukibinya tu hapa ina maana hii nani hii ribbon kuwa ina sifa za ukuta. Ina properties za ukuta. Kwa sisi tunaongeza nini? Urefu wa ukuta. Tunaongeza tu 0. Unabinya. Umeona sasa? Nibi hapa tufanye tukate hapa. Unakata kufanya una right click, una crop to single roof plane. Alafu una crop. Inakata yenyewe. Kwa huu ndio muundo wa nini? Huu ndio muundo wa tuseme, huu ndio muundo wa gable. Unaona gable, umeona gable inavyopendeza fresh. Unaona nyumba inavyopendeza fresh. Umeona? Sasa cha msingi tunachofanya sasa hapa, ngoja tuje kuweka ile mapambo hapa ili kutoka kama tumetoka. Mwingine hapo kama akaweka kale kadirisha ka hapa. Haya, tunakuja. Ngoja tuweke kale kadirisha kale. Kuja window, Window hizo. Window ngoja tuchague hapa. Dimension zake kwa tupige 500. Pana kutoka 900, au tupige hata 900, hii kutoka pale chini mpaka hapa. Kike na grid. Haya, tunakagonga hapa afu tunapeleka huko, kameshaingia hapa, ndio haka hapa. Hii 900 ilikuwa kutoka hapa mpaka hapa ndio 900, lakini kamekaa vizuri. Wewe unaangalia jinsi gani ukikaweka na katakaa vizuri, ila mimi maeneo hapa naona kamekaa vizuri zaidi shida. Kwa hiyo unataka kuka edit, unakuja 2D kwenye 2D, alafu una open elevation. Ukisha open elevation una ka select. Kwa ni kazi yako wewe. Pia control D hizo ukapeleke huku au ukapeleke huku, ni wewe unapotaka. Lakini kenye mpaka uje kwenye 2D. So kwenye 2D kenye unataka kuhamisha labda upewe kwenye elevation, alafu ndio unakasogeza unapotaka wewe. Ngoja rudi nyuma, control Z, control Z. Mimi nakaacha hapo hapo kwa sababu kana muonekano mzuri. Haya, sasa tunakuja kuweka yale mapambo ya umu. Watu tutumie morph. Kwa na open tena hii elevation na upande huo huo na open, kisha fungua nakuja kwenye morph. Na binya hapa, na binya hapa, na binya hapa. Nikisha binya ameshatengeneza morph. Na select hapa. Navuta kwa mimi nimeamua naweka mode hii hapa. Ngoja nivute mia shift D 320. Unaona? Unaona hizi no morph. Kwa nakuja 3D nakuja sasa kuzinetepesha sasa, kuziongezea unene. Sasa kwa sababu nini inaitwa ya bati ni 600, milimita 600, kwa na hizi na zenyewe nitazinani kwa 600. So na hapa inagoma, ikigoma nakuja hii change mode ndio nakubali. Shift D naweka 600. Alafu una double click enter. 1 2. Pia mwake ilivyobia mara ya kwanza ikakubali, mara pili ikazingua. Kwa hapo ngoja nitumie, ehe, imerudi. Navuta tena hayo. Shift D pale mouse na ni mouse ilitikisika. Inakubali. Nakuja na hii ya pili yake. Shift D. Unaona ndo zimeonekana. Hapo usingeweza kuziona kwa sababu zilikuwa nyembamba sana. Kwa mpaka uziongeze. Kwa control D nazivutia hapa. Unaona? Nijaribu kwenda speed, ngoja nipunguze speed. Unaona? Kwa hiyo hapa unaona zivyo. Sasa muda kaamua sasa fascia board yangu ina rangi hii hapa, au kaamua kabadilisha fascia board ya jengo zima ifanane na hii hapa, eza hii mfuate huyu au hii mfuate huyu, kwa sababu sometimes rangi hii kuipata ni kazi. Kwa hiyo inabidi sasa huyu fascia board amfuate huyu. Haya, tuangalie sasa hizo morphs na morph ana rangi gani? Ana paint 14. Kwa hiyo sisi tunaweza tuka select all roof, tuka highlight, tukaja hapa kwenye roof Fascia board yake ndio hii hapa. Tukipiga penti ya 14. Alafu tukikubali hapa zitafanana. Zitakuwa kitu kimoja. Si unaona sasa? Kwa hiyo hapo sasa nikifanya hivi ina maana sasa yale mapambo yamekuwa mazuri. Sasa yameendana na nini? Na hii nini tunasema imeendana na fascia board. Kwa mtu atajua ni fascia board ndio imelembwa, kumbe kuna fascia board na mofi hapo. Mtu mwingine hata huku chini tena, huku chini anaweka hiyo hiyo paint. Anapiga select all, afu anapiga mara moja hapa na huku chini na penyewe anaweka nini? 14. Ili papo na rangi moja. Unaona? Kitikisa mara mbili hapa zina, unaona? Haya. Sasa kazi inayobaki ni kudesign sasa zile nini zile. Tunakata roof sasa. Tunaikata hapa. Hapa itawezekana tunakata na huku ili angalau ionekane vizuri. Haya. Tuone kuna 2D. Ile tekniki yake unakuja hapa kwenye line. Kama kwa wewe utaikuta iko na rangi hapa. Kwa hiyo kama hapo kachange rangi ika nyeusi. Utabinya hapa. Ukimaliza sasa hii line unaishusha chini kwa milimita 1200. Control D, Shift D, 1200 bwana. Unaibinya hapa. Ukishaibinya hapa, hiyo unaivutia huku ili cross. Unabinya shift ili isipinde. Unakuja tena hapa. Unaifanyia tena hivyo hivyo. Tap. Unaivutia hapa, unabinya shift ili inyoke. Shika hapa. Control D unaivutia huku. 1200. Hasa hapa ni mimi tuweke nini? Karibiti au tunaweka kama kanuta fulani hapa ili kuizuia na huku zivutike. Kwa hapa na select kwanza roof nzima. Control all. Alafu na kitu kingine, sometimes ikuta hii suspended group iko off. Ikiwa off hapo huwezi kuweka kidude hapo. Kwa sometimes watu wengine akifikia akiwa na kidude kinagoma. So unaona hii point haiwezi kaingia hii point. Kwa nini haingii? Kwa sababu suspended group iko nini? Iko off. Kwa hiyo inabidi uiweke on. Ikiwa on ndio unaona akiingia unaangalia kwa sasa on. Kama iko on ama ingie. Kwa lazima itaingia. Kama iko off haingii. Sasa hivi itakubali. So unaona imekubali kile kinukta. Unaona? Unavuta. Ngoja nikuonyeshe. Ukivuta pointi hapo si imetoka. Unavuta. Unaona sasa hapa nimevuta. Kwa hiyo baada ya kuvuta imefanana hivi. Kwa hapa ndo nimeikata roof. Unaona? Nimeivuta hivi. Unaona? Hivi ndo kuikata. Kwa upande ambao una zaidi ya mita 5 hautaki kuweka gebo kama hii ambayo tumeweka hivi. Ila inaanzia mita 5 kushuka chini, unaweza kuweka gebo au unaweza kuacha chini ya mita 5 weka gebo, kuanzia mita 5 kwenda chini weka gebo, au unaweza kuacha hipti, haina shida. Lakini ikizidi mita 5 gebo usikaweka. Yaani ukiweka gebo itakuwa kama nyumba ya kizamani. Kwa hiyo itabidi tu bora upige hipti alafu ikate juu, ndio inapendeza nyumba.
Kwa sasa tunakuja upande huu hapa. Tuna set na roof nzima. Hapo nashika nini? Shift ili inyoke. Sasa sono hii imevuta mara moja. Ukivuta mara moja shape inatengeneza shape la hivi. Nadhani ushaona baadhi ya roof ziko shape hii hapa. Zinakuwa zina kapambo ka design hii. Ukiona zina kapambo ka design hii ina maana sasa. Ina maana pale kwenye ArchiCAD unavuta mara moja. Sasa nikivuta mara ya pili sasa ndio inaacha shimo hili hapa, ndio inaweza tundu sasa. Kwa hiyo kwa sometimes unaweza ukaamua usifanye hivi, wewe nyumba yako ukadesign kwa inaonekana hivi. Watu malizie ili tengeneza sasa shimo. Tuna reference point hizi. Unaona sasa, baada ya kuna nini ndio imekuwa kama ile ya kule. Kwa hiyo kilichobaki sasa hapa ni kuiziba humu. Humu tunaiziba kwa header ambazo zinapatikana humu ndani ya object. Kwa hapa tutaenda 2D ambayo ni 2D floor plan, alafu header zenyewe ndio hizi hapa, au sometimes unaweza watu usizione ukaja kuzitafuta hapa. Ikija hii hapa una right click, una show in subtype, ndio zinakuja karibia zote. Kwa mimi ngoja nichague hii hapa, tumia hii hapa na hii hapa kwa sababu engo ni kali sana. Unavyoibinya hii hapa header, huu ndio upande wa mbele, upande wa nyuma, kwa sababu tunaitumia hapa huko. Kwa hapo na pia control E ili ni rotate. Nitafuta reference ya kuzungukia afu ndo na rotate. Control D na ivuta. Shamaliza sasa hapa, ngoja nivute tena. Shamaliza hapo. Ngoja nichague na nyingine. Ngoja nichague na hii. Mwenyewe unaibia unaiangalia imekaaje. Na yenyewe imegeukia upande wa juu. Kwa hiyo unafanya na control geuza. Mwenyewe unaisogeza hapo. Hasa cha msingi sasa inabidi elevation uisogezee ndani. Ukiacha hapa ina maana ukifungua elevation hutaziona kwa sababu ziko ndani. Nadhani unaona ziko ndani. Ile pale ndani, kwa hiyo uwezo kuifanya chochote. Kwa lazima usogeze ndani elevation. Control D unaimove mpaka ndani. Karibia na hizo header. Alafu ndio una open. Unaona? Ndio unainyua sasa hii. Control D. Unahakikisha isivuke, isionekane upande wa pili. Huku na huku. Inabidi ikionekana maana itaonekana kwenye paa. Maana hii ni section, kama vile ni muundo wa section. Kwa hiyo ushushe kidogo. Kidogo. Sasa hii nafasi iliyobaki sasa ambayo ndio hii hapa itaonekana hapa. Hii inabidi tuifunika na ile header ya pili ile. Ndio inakuja kumaliza kasionekane hapa. Kwa hiyo tunakuja hii header ya pili. Header ya pili itaonekana upande wa chini, kwani ifungue. Kwa huku chini huko. Nichukue header yetu ya pili hapa, Control D. Unaona? Kwa Control D unaihamishia hapa. Control D. Control D. Control D, ngoja kidogo.
Vizuri 3D, unaona sasa nakuja kuziba nafasi ya ndani, kana muonekano mzuri, unaona. Haya, sasa hii ya pili hii hapa. Kuziba ya pili tutatumia hizi hizi, so mpaka utengeneze nini, so mpaka uweke nyingine. Hata hizi hizi tunazibeba hizi hizi, nikabeba hii na hii nikitaka. Control Shift E na copy afu naacha original, nageuza na azitaka hivi, Control D nazibeba zote kwa wakati mmoja. Naziweka hapa. Cha msingi itabidi nisogeze na nini hii elevation, Control D naisogeza hapa, Shift ili nyosha, Shift na nyosha mstari, naweka hapa, alafu na open elevation. Nikisha open elevation naweza nikaamua nikazipandisha zote kwa wakati nipandisha moja moja. Ngoja niweke pembeni nisije nikaitafuta nikaikosa. Si unajua inaweza kazuiliwa na hicho kidude. Ngoja niweke hapa. Ngoja nianze na hii. Ibidi sivuke juu bado kidogo. Kwa hiyo inakuja kumalizia hii hapa. Ngoja nivute vizuri. Ngoja nipandishe juu kidogo. Sio shida sana. Peke 3D. Unaona? Upande wa 3D unaona ilivyopendeza. Kwa hiyo hivi ndio jinsi nadhani, yani nyumba nyingi ndio jinsi zilivyo design. Unaona? Nyumba nyingi ziko design hii hapa. Unaona? Kwa mpaka sasa hivi mtu ambaye ameingia mpaka ile level ya 7 ana uwezo akachora nyumba mpaka ikafikia hivi. Kwa mtu ndio nikasema kwamba mtu akiweza kuchora floor plan kwa vipimo, yani ile floor plan, kwa sababu video ya kwanza tulitoa introduction ya page yetu ya yani ya hii program yetu ya ArchiCAD. Hizi tools nikawaeleza zinafanya kazi gani. Tukaja shortcut. Shortcut hii tukasoma vizuri na nikaonyesha mfano. Unaona? Kwa shortcut zikaa vizuri. Tukaja kuchora bila vipimo. Tunataka kuchora vile vipimo, tukaja kuchora kwa vipimo. Ndio pale tukachukua floor plan ya tukaianzia kazi na tukaweka katika vipimo. Na yenyewe ndio hii hapa muonekano. Angalau muonekano huu hapa ni ule ule, sema tofautiana hapa. Kama mimi upande huu sijaweka hip roof nikaikata, upande huu nimeweka gable ili mwanafunzi aweze kaelewa. Kwa sababu ningeweka hip siku angetaka kutengeneza gable angeshindwa. Unaona? Ndio jinsi ilivyo. Unaona tu. Hata ngoja kuna ni kutengeneza kagebo kadogo hapa chini. Mtu mwingine anasema gable ina njia mbili. Gable roof iko wapi hapa? Gable unaweza kutumia hii hapa ya moja kwa moja. Gable hii ni gable moja kwa moja ambayo unabia tu hivi. Hii sio gable, kuna gable. Hapa unabinya hapa afu unaslidisha hapa. Hii ndio gable ya moja kwa moja. Sasa gable hii ni gable kweli. Gable hii ni gable moja moja kwa moja, yani bila longolongo hii. Ila gable hii sio nzuri. Hii Sehemu nyingine huwa inazingua. Tuna gable hii, baadhi ya ukitaka kufanya marembo unashindwa hii, ila hapo unaweka sehemu fulani ambayo unajua ndifanyie marekebisho ndio nzuri, lakini ukitaka uende vizuri utumie hip roof. Hip roof ili nani kwa vizuri, yani unaifanyia unachotaka wewe. Hip roof unaifanyia unachotaka na inakubali. Ile gable ya vile hii iko na gable ina fresh inakubali. Kwa watu waliosahau na kukumbusha kidogo. Kwa hii unapiga split into the single roof, una split away, una right upande, una right upande, unapiga delete, unaiselect yote, unaivuta, unapiga reference ya kutumia hii hapa nini reference, kutumia hii shift, kwa kutumia shift difference. Unaona kama unaitafutia reference kama yani kutaka kama unaipeleka huku afu unaivutia hivi, ila ukipeleka huku inagoma. Ila ukiona kama unapeleka huku ukaitia shift ndio inakubali kuchukua reference hapa. Kwa hiyo hizo zilizobaki zenyewe unazivuta tu au umeshazinyosha, unazifutia hapo. Kwa hiyo ina maana sasa ukienda kwenye 3D utaiona tena gable. Unaona? Kwa kazi kwako tu. Wanifute. Kwa hiyo kwa siku leo sisi tutaishia hapo. Sasa kuna watu wanaweza kuwa wana shida na mimi, labda wamepata deal la kuchora ramani. Kwa mtu anataka kuchora ramani, unaweza kunitafuta kupitia namba zangu ambazo ziko hapa. Hizi ndo namba zangu hizi hapa. Unaona? Mtu mwingine labda wako wafundishwe hii program, anaweza kanitafuta. Unaona? Kama mwenyewe anataka kufundishwa program anaweza kanitafuta. Shida na hii yenyewe program hii setup ya hii program ya ArchiCAD anaweza kanitafuta. Au kama ana shida ya kuniuliza kitu fulani, labda sehemu fulani imemshinda, anaweza kanitafuta. Na mimi nitamsaidia mpaka pale uwezo wangu unapofikia. Unaona? Kwa hiyo sasa nadhani vile inayofuata katika video inayofuata kitu cha kuangalia, sema kipindi kinachofuata itabidi nijaribu ku aha, video itafuata, ngoja tuzungumzie ngazi. Tupige ngazi kidogo hapa, tuweke vingazi ngazi. Hii nyumba hii hapa, vingazi ngazi tutaviweka hapa. Wengine ko unaweza kunitafuta kupitia namba zangu za Voda. Voda ni 07 076 321 929 6. Tigo ni 0712 913 595. Wewe nitafute muda wote unapatikana. Asanteni sana kwa kunisikiza katika kipindi cha leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, vile vile hata kubonyeza kile alama cha kengele ili kila ninapo upload video mpya au clip yangu mpya uweze kujulishwa, uweze kuipitia, uweze kujifunza zaidi. Hapa kazi tu, tupige kazi tu. Nawapenda sana. Goodbye. Save.